Sasa tukasema sasa uongozi wa klabu ya Simba umeamua kwa hivi sasa ni mara baada ya msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally siku ya leo wakati akizungumzia kuelekea mechi ya ASEC Mimosas kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, Ahmed Ally ameweza kuzungumzia sasa kuwazungumzia wachezaji. Ameweza kutoa ujumbe kwa wachezaji kwamba kwa sasa hivi wachezaji wa klabu ya Simba wanatakiwa wajitume sana uwanjani kwa sababu mashabiki wanaumia na wanatakiwa waangalie kwa namna gani mashabiki wanateseka kutokana na kero ambazo wanazipata kutoka kwa watani wao. Ahmed Ally akizungumza na waandishi wa habari ameweza kusema kwamba mashabiki wanateseka, wanapita kwenye mvua, mashabiki wanapanga foleni kwa muda mrefu kwa ajili ya kuwatazama wachezaji wakipambana uwanjani. Sasa wachezaji inaonekana kama vile bado hawathamini kitu ambacho mashabiki wanapitia, kwamba amewashauri wachezaji kwamba siku ambao watakuwa wanaingia kwenye mechi wafungue madirisha au wafungue kioo kuweza kutazama foleni ambazo wachezaji mashabiki wanapanga wakiwa wanaingia uwanjani na mateso ambayo wanapitia. Na sasa akiangalia kipindi hichi cha mvua kwamba mashabiki wengi wanatoka mbali na miundombinu iliyopo ni mibaya, lakini wanaingia uwanjani lengo tu ni kuwatazama wachezaji wao wakicheza. Kwa hiyo amewashauri wachezaji kwamba wathamini na wawape thamani mashabiki wao ambao wanajitolea kwa ajili ya kuwatazama wao. Sasa Ahmed Ally amezungumza hayo ni mara baada ya hivi karibuni kumekuwepo na tetesi ambazo zinahusisha kwamba wachezaji wa klabu ya Simba hawajitumi, hawatambui thamani ya jezi. Kwa hiyo Ahmed ameshauri tu kwa lengo la kuweza kujenga umoja uliopo kati ya wachezaji na mashabiki, kwa sababu mechi hiyo ya tarehe 25 ni mechi muhimu sana kwa klabu ya Simba, na endapo wasiposhinda hiyo mechi inawezekana kukawa na ugumu kidogo, kwa sababu kundi lao pia sio la kitoto. Kundi lao wapo na Wydad pamoja na ASEC Mimosas. Kwa hiyo endapo mechi hiyo klabu ya Simba watapoteza au kutokupata ushindi, itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu watakuwa wamebaki na mechi mbili za nyumbani ambazo zitakuwa na uwezo wa kuwapa pointi 6. Hatujui ugenini watapata vipi. Kwa hiyo endapo wakishinda hiyo mechi, maana kutakuwa na uwezekano wa kutotinga hatua ya robo finali. Kwa kikubwa tu ni kuendelea kufuatilia ukurasa wetu kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kuweka notification on kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo.